Kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kapandisha wazimu analicheza vanga.
Samina mina eh eh,
waka waka eh eh,
Samina mina eh eh,
waka waka eh eh.
I say Samina mina eh.
Wimbo wa Harmonize wa kushoto kulia ambao ameachia leo hivi, una taarifa kwamba amekopi na kupesti vipande vingi sana vya video katika huo wimbo wake? Unajua amekopi kwa nani, amepesti vipi? Basi ungana nami, hii hapa ni Zaro Boy, usiondoke, nitakujulisha. E bwana, kipande kwanza kabisa ambacho kinamuonesha Harmonize amekopi ni amekopi kwa Diamond Platnumz. Kama unakumbuka nyimbo hii ya Baba Lao ya Diamond Platnumz, kuna kipengele ambacho Diamond amejifunika mashuka na amefunika watu wengine katika design fulani hivi hawaonekani. Ni design mpya kidogo Diamond Platnumz. Lakini Harmonize amechukua hii hapa, lakini ameiboresha katika namna tofauti. Ye Harmonize amefanya hivi, amechukua watu wale wale, amewapiga vizuri mavazi kama yale yale. Diamond aliweka njano, yeye ameweka meusi, lakini alichofanya tu ameweza kuweka mikono nje. Kwa ni idea ile ile na wazo lile lile ambalo Harmonize ameweza kucopy na kupaste, yani amehamisha na kuweza kuhamishia kwake. Bwana, hapo Harmonize unakuwa hujatumia nguvu nyingi sana, kwa sababu unakuwa umehamisha tu wazo. Umeona bana, hapo Harmonize anakuwa amecopy na kupaste. Bwana, sehemu nyingine ambayo kama tunakumbuka nyimbo ya Diamond Platnumz ya Kanyaga, aliweka mabangusa fulani hivi, wakaka fulani hivi, wanaume wenye vifua vya kutosha, akawa na kanyaga kinoma noma, na kanyaga ardhi kindaki ndaki. Bwana, Diamond Platnumz aliweka kuweka wanaume wengi sana katika hiyo sini ambayo ilionekana kwa muonekano kama huo hapo. Bwana, Harmonize amechukua sini kama hii naye, lakini ameitia nakshi fulani hivi kama hii hapa. Ya Harmonize amefanya hivi, amewachukua wanaume wa kawaida tu vifua wazi kama hivyo, na waliwarundika kama hivyo, akawa wanapeleka vichwa vyao kushoto na kulia. Bwana, sini zinafanana vile vile, una muundo ule ule, Harmonize anakuwa amehamisha na kupaste. Bwana, sini ya tatu ambayo tunakumbuka Diamond Platnumz ameweza kuifanya sini kama hii hapa. Tizama hii ina rangi nyeusi na nyeupe, yani kwamba rangi nyeusi zinamzunguka mtu katikati mwenye rangi nyeupe. Umeona eh? Sini kama hii hapa, kabla hajafanya Diamond Platnumz ilishakufanyiwa na Kendrick Lamar, kwamba watu wenye suti nyeupe wanakuwa wamemzunguka mtu katikati mwenye suti, watu wenye suti nyeusi wamemzunguka katikati mtu mwenye suti nyeupe. Bwana Harmonize amechukua idea kama hii hapa na ameifanyia kazi hivi. Harmonize amevaa kanzu nyeupe, ameweka watu wanaomzunguka wakiwa wamevaa hijabu nyeusi. Kwa hiyo unaona ni wazo lile lile, sema tu Konde Boy inachomkubali kwamba anaongeza vitu fulani hivi ambavyo vinaleta ujanja. Bwana, shout out nyingi sana kwa Konde Boy. Bwana, katika sini hii hapa ambayo wadume wengi sana wako kifua wazi wameweza kumbeba Harmonize kama kuonesha asili fulani hivi ya Kiafrika, mitindo fulani ambayo ilitumika sana miaka ya kale, enzi hizo za ukoloni, enzi za babu zetu za ukoloni wa Kiafrika. Bwana Harmonize wazo hili amelitoa Kendrick Lamar, na amelitoaje nitakuonyesha. Hii hapa ni Zaro Boy. Bwana Kendrick Lamar yeye alifanya hivi, ni video ambayo imetoka miaka mingi sana, ni watu kama hao hao, lakini walikuwa wamelibeba kwa mikono jahazi kama ilo Apollo beba Kendrick Lamar kwa juu. Jahazi lilikuwa la mbao kama boti fulani hivi, lakini nilichomkubali Harmonize ameweza kuchukua wazo na idea kama hii hapa, lakini akaibadilisha kidogo kwamba ni kweli mbao, lakini yeye Harmonize akaamua kuipaka rangi fulani hivi kama ya dhahabu, umeona bana, lakini akaamua kubebwa kidesign fulani hivi kifalme na watu wachache, sio kama Kendrick Lamar aliweza kubebwa na mamia ya watu. Hivyo Harmonize hapo anakuwa hajatumia nguvu nyingi sana, kwa sababu unakuwa amecopy na kupaste. Bwana, shout out nyingi sana kwako Harmonize ambaye una copy na kupaste. Bwana, sini hii hapa Harmonize anaimba huku katika masanamu fulani hivi yamelala kama yamekata roho hivi, pigo fulani hivi kama maiti fulani hivi, lakini ni sanamu. Muona Harmonize, lakini pigo kama hizi hapa alishakufanya Cardi B, lakini Cardi B hakutumia masanamu, alitumia watu kabisa. Bwana, kipengele hicho hapo Zaro Boy ipo kwa ajili yako na nakuonesha hichi hapa. Oh yeah, umeona bana eh? E bwana, pale kwa Cardi B, Cardi B yeye hakutumia watu ambao Hakutumia midoli, hakutumia watu ambao sio halisi. Bwana Harmonize yeye aliweza kutumia masanamu, lakini Cardi B alitumia watu kabisa wakiwa wamekufa, wakiwa wameact kama wamekufa yakiimba katikati yao, lakini Harmonize yeye alitumia masanamu akiwa amelala, akiwa akiweza kuimba katikati yao. Lakini kitu kikubwa cha kuweza kumpongeza Harmonize, amekuwa ni mbunifu wa hali ya juu sana. Ni kweli sini ni zile zile, huwezi kufanya kitu kipya kwa sababu vitu vingi vilishafanyika. Kilichofanya Harmonize anaweza kuongezea ubora. Bwana, shout nyingi sana ziende kwako Harmonize kwa sababu unafanya kitu kizuri sana. Bwana, na kama una maoni kuhusiana na Harmonize kuweza kukopi na kupaste hizo scene, hebu niandikie maoni yako hapo chini hapo, mimi nitapeleka eneo husika.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe.
That's all about and I'm done.
Itatokea alama ya kengele, utabonyeza pia. Asante.